Jumuiya. Yaani natembea sijaona hata Mkristo mmoja. Kulala jamani, mnaona la eh? Sasa mtajua hata huko huko kwenye jumuiya. Mtakutana na nyinyi huko huko. Kila siku nawasisitiza jumuiya, hamtaki kuelewa. Jumuiya jamani, jumuiya jamani. Jumuiya. Yaani mtaa mzima hamna hata Mkristo mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Itikia wewe haya mapendo. Hata salamu zote hujui. Yaani salamu zote mtoto hajui. Ndio mpo hivi katika jumuiya. Yaani nyie ndio mlofika katika jumuiya. Jamani. Weka hazina. Hivi kweli tutafika jamani? Basi nimefika basi hata nikute mnaimba basi nyimbo ya Roho Mtakatifu. Kimya. Wewe ndo kwanza na wewe mume wako yuko wapi?
Mume wangu ana kazi kidogo.
Mume wangu yuko busy na kazi. Kwa hiyo mimi sina kazi. Mimi sina kazi.
Mimi sina mwakilisha mwenyekiti.
Unamwakilisha kila siku, unamwakilisha wewe.
Mimi nimemwakilisha.
Tuthamini jumuiya. Nye kila siku hivyo, wewe kila siku unamwakilisha, kila siku unamwakilisha. Baadaye mkipata matatizo jumuiya ndo mnaikimbilia. Hilo tatizo. Na nyie viwawa nyie, wewe sasa wewe ndo utatongozea sala wewe mwanzo mwisho. Tunyanyukeni jamani, tuimbe nyimbo ya Roho Mtakatifu atusaidie. Maana sasa hii dunia inaelekea mwishoni. Kwenye jumuiya viti hivi hamna hata mtu mmoja. Baadaye mkipata matatizo jumuiya ndo mnaikimbilia. Haya. Tuimbe nyimbo ya Roho Mtakatifu. Na mimi mwenyewe hapa nilipo sijakamilika. Nipo na mama yangu tu mpendwa. Simuoni nani hapa katibu mwenyekiti msaidizi? Nitakuja kupasuka hapa.
Nimeshangaa mwenyewe.
Haya tuimbe. Uje Roho Mtakatifu.
Uwa.
Yaani naimba mimi. Sauti yangu ndo wewe kijana unaimba. Unashindwa na kutoa. Sasa jamani, unakuja kwenye jumuiya kuimba, hujui? Ndio ile hata katika tafakari vile vile unashindwa kutafakari. Unashindwa hata kutafakari neno. Imba. Mbona kwa nini mnashindwa kuimba jamani? Eti mama, kwa nini hawa vijana hawaimbi?
Saa hizi vijana wengi wapo kwenye vijiwe.
Kwa nini wanashindwa kuleta? Msilete habari hizo jamani, jumuiya ndo kila kitu. Haya, katibu ndo anaingia sasa hivi. Wewe katibu ndo unaingia sasa hivi.
Yesu Kristo.
Ngoja niangalie simu yangu. Katibu ndo anaingia sasa hivi kwenye jumuiya.
Wewe naye mzee naye mbona umekuwa hivyo bwana?
Nikiongea naonekana mimi mkali.
Nawe tushakuzoea na makelele sana na wewe bwana.
Ya sasa hivi saa moja inaelekana, saa moja inaelekana dada 20 ngapi?
Sasa moja, unajua matatizo yangu, unajua matatizo yangu mimi? Imani ya mtu ipo ndani ya moyo wake.
Matatizo wewe. Makaunta yako wapi sasa?
Wewe naye nani bwana?
Makaunta yako wapi? Nataka matangazo, nataka nyaraka muhimu za jumuiya.
Tushakuzoea bwana mwenyekiti bwana, tumekuzoea bwana.
Kuna watu wanahitaji msaada katika jumuiya. Haya, nataka nyaraka ziko wapi? Unakuja mikono mitupu kwenye jumuiya. Biblia huna.
Wewe naye tushakuzoea wewe mzee bwana wewe.
Mimi Biblia yenyewe hapa imetoka lakini bado ninayo. Wewe jumuiya, yani wewe hata Biblia yenyewe unamwangalia bwana.
Wewe naye tushakuzoea bwana.
Nikiongea sana kwamba mimi naongea.
Tushakuzoea bwana mwenyekiti bwana, nawe unaongea sana bwana.
Tupende jumuiya mwanzo mwisho. Sio baadaye unakuja kupata matatizo, unataka sijui uchumba unakimbilia kwenye jumuiya. Sijui umepata msiba unakimbilia kwenye jumuiya. Sasa jumuiya haiwezi kukusaidia kwa sababu hatukujui. Kwa hiyo ni wakati wa kuithamini jumuiya.